Ulikuwa ni utawala wa Mfalme Henry huko Uingereza. Ninapomtaja Mfalme Henry, basi tambua namtaja Mfalme Henry wa tatu. Siku ya tarehe 7 1563 ilikuwa ni mwezi wa 9, ndio kipindi ambacho falme ilipokea taarifa juu ya kuzaliwa kwa princess ama mtoto wa mfalme ambaye hapo baadaye alipewa jina la Elizabeth wa kwanza na maisha yakaendelea. Hapo baadaye, baada ya miaka mitatu, kipindi ambacho Elizabeth ametimiza miaka mitatu, falme ilipokea kwa masikitiko taarifa za msiba ama kilio cha mke wa pili wa mfalme ambaye alimuua mwenyewe kwa mkono wake. Sasa gundu likaingia kwa mtoto wa mfalme Elizabeth wa kwanza ambaye alionekana akichukiwa sana na babake kama ilivyokuwa kwa mama yake. Alimchukia kiasi cha kwamba hakutaka hata kumweka kwenye mnyororo wa ufalme wake. Basi kwa kadri siku na miaka ilivyozidi kwenda, Mfalme Henry wa tatu alizidi kubadili mawazo yake siku hadi siku, na yote ni kwa ushawishi wa mke wake wa pili ambaye yeye alimshawishi awarithishe tu watoto wake, maana hana watoto wengine zaidi ya hao, la sivyo falme inaweza kuhamia kwenye familia nyingine. Basi kwa mantiki hiyo, dadake Elizabeth akarithishwa ufalme, Maria wa Tadea akawa malkia. Maria alitawala mpaka mwaka 1558 akafariki dunia. Falme ikarithiwa na mtoto wa mfalme Elizabeth. Lakini kumbuka, Mfalme Henry alikuwa hajafa bado. Mara nyingi Malkia Elizabeth kihistoria na kidunia anajulikana kama Malkia Bikira. Kwa Kiingereza wanasema virgin. Yeye